Ndugu kiongozi, mradi huu wa uwanja wa mpira ni mradi wa kihistoria wa Moshi Manispaa, na ni mradi wa kihistoria kwa sababu ndiyo hatua ya kwanza katika kutengeneza timu ya mpira ambayo itakuwa ni mali ya manispaa ya Moshi. Tulipata bahati ya kuwa wenyeji wa timu ya Polisi Tanzania, lakini moja ya adha kubwa ilikuwa ni kutumia uwanja ule ambao tumefanya leo uzinduzi wa mbio za Mwenge. Umeona hali ya uwanja, uwanja ule ni mali wa chuo cha ushirika. Nakumbuka mara ya mwisho kulikuwa kuna ziara ya Mheshimiwa Rais kukutana na machifu, na kesho yake kulikuwa kuwe na timu ya Polisi Tanzania na Simba Sports Club, ikabidi ihamishiwe Arusha. Kwa hiyo ilikuwa adha sana kwa wakazi wa Moshi, wapenzi wa michezo, lakini wapenzi wa maendeleo. Kwa hiyo safari hii ambayo tumeianza sisi, shukrani zetu za dhati ni kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Ndugu kiongozi, nasema Mama Samia kwa sababu tumeambiwa ni mapato ya ndani, na ni kweli ni mapato ya ndani zaidi ya milioni 600, lakini nikiwa diwani vipindi viwili 2010 15, 15 20, ndoto hizi zilikuwepo za kujenga kiwanja, lakini fedha zilipokuwa tunatenga kwa ajili ya kiwanja, ikitokea upungufu wa madarasa tunachukua fedha zile, ikitokea mvua imeezua barabara na miundombinu tunachukua fedha ile, ikitokea upungufu kwenye vituo vya afya tulikuwa tunachukua hela hiyo. Kwa hiyo kwa miaka 10 haikuwezekana. Kwa hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuletea fedha kwa ajili ya maeneo mengine ambayo ni ya muhimu sana kwenye jamii na maendeleo ya Moshi, sisi tunajielekeza nguvu hapa na ndoto hiyo imekuwa kweli. Niwashukuru wananchi wa Moshi kwa kuendelea kutuunga mkono, na mimi niwahakikishie pamoja na timu ya manispaa tutaendelea hatua kwa hatua mpaka kiwanja hiki kikamilike kiwe cha kisasa. Tumeahidiwa kwamba wizara sasa itapeleka nguvu kule Memoria. Sasa mniachie jukumu hilo, mimi niende nikapambane kule. Muda huu wa kipindi cha miaka 5 ukiisha, hatua kwenye michezo itakuwa tumepiga kubwa na tutakwenda kwenye awamu nyingine tukiwa na nguvu zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tumeona mambo mawili. Kwanza ni ujenzi wa jukwaa la uwanja wa michezo huu wa Majengo. Tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua mradi huo na tumeona maendeleo ya ujenzi. Mradi ulianza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 13 na tulitarajia kuukamilisha mwezi huu, lakini nimeona pale tumeongeza muda mpaka tarehe 14 mwezi wa 4, lakini kwenye utekelezaji tu kwa asilimia 42, 47. Kwa hiyo bado kama asilimia 53 hivi. Kazi ambayo tunaona tunapata wasiwasi kama ndani ya hizo siku 12 tunaweza tukamaliza, lakini tunaelewa kwa sababu ni kupitia mapato ya ndani, kwa hiyo inategemea na vile tunavyokusanya. Tunajua of course vipaumbele ni vingi, kwa hiyo tunakwenda awamu kwa awamu, lakini kwa sababu ni mradi wa mapato ya ndani, tuwapongeze, kazi nzuri mmetenga kutoka kwa mapato ya ndani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, umesimamia manispaa hii kuhakikisha kwamba agenda hii ya michezo na yenyewe inasonga mbele. Vijana hawa wametueleza hapa masuala ya dawa za kulevya na athari zake, lakini tunaamini panapokuwepo na michezo, vijana wakaengage kwenye michezo, hata vyombo vya usalama vinaweza tukapata nafuu, kwa sababu wananchi watakuwa wako bize na michezo, hatajihusisha katika vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni sana kwa wazo hili zuri la kuboresha viwanja vya michezo ili kuhakikisha vijana wenzetu wanaendelea kupata maeneo salama na rafiki ya kufanya michezo. Kwa hiyo nikimaliza kuzungumza, sisi hatuna maneno, ongezeni nguvu, tengeni kama jinsi mlivyoanza. Mmeniambia tayari mlitenga 600, mmeshatoa 200, bado 400. Hakikisheni kila mnapokusanya mnatenga ili tusiwe na miradi viporo katika halmashauri yetu.